Mimi naitwa Simon Joseph Rafael Urio, ni guide wa Mlima Kilimanjaro. Ninafanya kazi ya kuclimb Mlima Kilimanjaro, kupandisha wageni kama mwongoza wageni wa Mlima Kilimanjaro, na ninafanya kazi na kampuni ya Kilimanjaro Backcountry. Nina miaka 32 na huu ni mwaka wangu wa 5 nafanya kazi hii ya kupandisha wazungu Mlima Kilimanjaro. Hapa tuna historia fupi kuhusu mzungu wa kwanza kuclimb Mlima Kilimanjaro na historia fupi kuhusu guide wa kwanza aliyempandisha mzungu Mlima Kilimanjaro. Mlima Kilimanjaro officially ulianza mwaka 1977, lakini kabla ya hapo kulikuwa kuna local guides ambao walifanya hiyo kazi kupandisha wazungu Mlima Kilimanjaro. Akiwemo guide huyo wa kwanza anaitwa Yohane Lauwo. Ni guide ambaye alizaliwa mwaka 1871 na alimpandisha mzungu wa kwanza Kilimanjaro mwaka 1889. Ukiangalia hapo mzungu huyu alipokuja kupanda mlima Kilimanjaro, ina maana Lauwo alikuwa na miaka 18. Na Lauwo huyu ambaye ni guide wa kwanza kumpandisha huyu mzungu aliweza kuishi kwa takriban miaka 125. Sababu tukiangalia alizaliwa mwaka 1871 na alikuja kufariki mwaka 1996. Mzungu wa kwanza kupanda mlima Kilimanjaro alikuwa anaitwa Hans Meyer na aliclimb mwaka 1889, na aliyempandisha mlima mlima Kilimanjaro alikuwa anaitwa Yohane Lauwo akiwa na timu ya watu 6, yeye akiwa ni wa 7. Kipindi hicho anapanda mlima Kilimanjaro kulikuwa kuna maendeleo kama sasa hivi. Walitumia local method kuhakikisha kwamba wanapanda mlima Kilimanjaro. Kulikuwa hakuna, sasa hivi tunatumia cooking cylinder gas na vyakula vya kisasa, lakini kipindi hicho walikuwa wanatumia local food na pia walikuwa wanatumia kuni kupika katika mlima Kilimanjaro. Kuni kama kuni hizi wanakusanya msituni, wakishakusanya then wanapika. Alafu pia kitu kingine, huyu Lauwo alipopanda mlima Kilimanjaro na Hans Meyer hawakufanikiwa kufika kileleni. Walifanikiwa kufika takriban mita 5300. Walipofika mita 5300, Hans Meyer alishindwa. Kulikuwa ni snow ilikuwa ni nyingi sana, snow ilikuwa inaanzia mita 3000 kwenda juu. Sasa walivyoshindwa, Hans Meyer aliondoka. Alipoondoka akarudi kupanda for the next time mara ya pili. Alipopanda mara ya pili ndipo alipofanikiwa kupanda mlima Kilimanjaro. Kitu cha muhimu kufahamu, kipindi hicho Lauwo anafanya hii kazi, kulikuwa hamna kampuni kama sasa hivi. Sasa hivi kuna kampuni kama mimi ni guide wa kampuni, nina kampuni ninayofanyia ni Kilimanjaro Backcountry, lakini wao kipindi hicho mzungu alikuwa anakuja direct, anafika kwenye community ambayo iko nje ya geti, then local guide ndio yeye alikuwa ana organize kila kitu na anapandisha mzungu mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo sasa hivi mambo yamebadilika, lazima upitie kwenye kampuni then unapanda mlima Kilimanjaro. Lauwo alikuwa ni Mchaga wa Marangu na yeye alikuwa ni local guide. Kipindi hicho walikuwa hawana professional yoyote, walikuwa wanaangalia tu unajua lugha na unaweza uko physically fit then unafanya hii kazi.